Wapi nduru na salamu ya wanamuziki wetu hapa Bungoma? Mimi ningependa tufurahie wanamuziki. Hao wangwana wameimba, wanaimbia watu kila siku, wanaomba wakisema iko kitu. Lakini leo mimi nashukuru tumekuja ili nyinyi na pia mung'are. Watu ya Bungoma, hii ni maneno mzuri ama mabaya? Wanamuziki wetu wakipata kitu wataweza kuimba nyimbo za leo na kisasa na kesho kutwa. Nilipotembelewa na hawa vijana wakaomba kwamba leo tufike tuwasaidie. Mimi nashukuru governor, nashukuru senator, nashukuru huyu mama naambiwa sasa yeye ndio patron. Nashukuru mjumbe Didmus wa Barasa, MCAs wako hapa kwa kuwa wameona kuna haja, kuna taratibu kwamba wanamuziki pia wao waweze kunawirika jinsi wanamuziki kule Kongo wanapata kulisha watoto kupitia nyimbo zao. Ukiimba hapa Kibukusu, sisi huwa tunasisimuka sana, hata kama sisi ni Wakalenjin. Unaona kuna mtu anaimba na kufurahisha roho yako. Kwa hivyo music iko na umuhimu sana, na mimi nataka mjivunie wanamuziki oye! Na hakuna haja, unajua ukipewa kipawa, tumia kipawa wakati uko na uwezo. Kuna watu hapa wameimba hawajawahi hata kupata shilingi 10. Ni kweli si kweli? Na watu wengi tukiwemo pande hii huwa tunafurahia wanamuziki. Wapi makofi ya wetu wanamuziki? Ni muziki tu ndio inaweza kufanya wewe upate raha hata wakati mtu ameaga dunia. Si ni muziki? Muziki inaweza kufanya raha mpaka utongoze mwanamke ukipitia muziki. Ni muziki tu ndio unaweza kupombeleza naye mwanamke. Ni muziki tu ndio inawekwa kwa masimu zetu. Kwa hivyo muziki ni kitu ambayo mimi nimekuja hapa, nimewacha kazi ingine muhimu ili nisimame na hao vijana na wamama ili waimbe. Ni hivyo sivyo?